Na nini lile futufutu halina mpango.
Manukato, manukato, manukato yatavu.
Sasa wewe mapungufu yako ni yapi na madhaifu yako ni yapi?
Madhaifu yangu ni haya hapa.
Manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge naona yana
Na hizo nyanya, vitunguu, bizari peleka huko huko kasau tena.
Siku zake za kufa zishafika. Sasa hapa ananitafuta mimi maneno ili nimtie ngumi huyu hapa.
Oh, manukato.
Mimi sina mchezo na watoto wangu, hata nijifanye chochote, natamani hata kufa juu ya mtoto wangu, sitaki mchezo kabisa.
Usalama wake ni jukumu langu.
Kipato. Oh.
Unapiga simu hai hai, mtu tunagonga na tunakosa kosa na pikipiki, tunaonekana hatuna akili, maana nini? Ah, nimekuja usalama salimini hapa. Kitu gani? Kwani usingepiga nani kisababu hiyo simu?
Manukato yatavunja ndoa ye.
Mimi ni bora tu niondoke zangu, ni bora tu niondoke nende zangu kwetu. Nimechoka na maisha hapa nyumbani, kila siku vitisho, nimechoka.
Manukato.
Wanangu, nimewaita, pamekuja ujumbe hapa nzuri kutoka kwa mzee Fadhili. Mzee Fadhili si mnamjua?
Ndio mama.
Basi mzee Fadhili ameleta ujumbe. Mzee Fadhili amtaka Lizi kumwoa. Mbona umeguna mama?
Kwa nini mimi mama?
Kwa nini wewe?
Ndio.
Sikakupenda.
Hivi mama, hivi mimi ukiniangalia mimi nimefikia umri wa kuolewa na sio dada?
Mdogo wangu, nisikilize kwa makini. Mzee Fadhili sio kama hakuniona wala anifahamu, ananifahamu vizuri tu, sawa. Isitoshe amekupenda wewe na sio mimi. Jengine, mzee Fadhili ana nguvu kuliko sisi. Kwa mdogo wangu, nachokuomba kubali kuolewa na mzee Fadhili.
Boti mwanangu kumpa naoza mwingine. Wenyewe wanakwambia tajiri chake chombo. Hatupati samaki hapa, hatupati hela, kila kitu watakuwa wanachukua wao. Wewe chombo chako kipo. Mwisho wa siku wanaondoka na hela zote na samaki wote, tunabaki na boti yetu, tunatafuta naoza mwingine. Naoza mwingine akija naye mambo ndo hayo hayo. Eh? Mwanangu mipira. Mipira ndio unaweka mbele. Kwa sababu wewe unajua hapa ukikicha hapa wote kwa mpirani, mpirani na wewe. Mpirani, mpirani na wewe. Na mara zote kupenda kitu ambacho hakina faida duniani wala akhera ni matumizi mabaya ya akili. Sipendi vitu vya ovyo bwana. Unapenda vitu vya ovyo unakuwa kama nzi. Nzi hapendi vitu vizuri, anapenda vitu vya ovyo ovyo tu. Itakusaidia nini vitu vya ovyo ovyo? Basi kama ndio hivyo, mpende Bwana Mungu wako upate uzima wa milele. Au penda matunda basi ujenge mwili. Unapenda vitu hata faida havina. Fikiria mara mbili mbili jambo hili, nyavu mwite fundi Mudi. Fundi Mudi mwite mzishone.
Wewe pia upo upande wa mama, na mimi nishasema sihitaji kuolewa na sitaki.
Usikurupuke. Haya mambo ni ya kufikirika. Kaa ujifikirie kwanza. Umenielewa mwanangu? Mama, umenielewa?
Wewe usikurupuke tu kujibu, nenda kakae, haya mambo hayana haraka. Kakae, jifikirie, ukishapata jibu basi utakuja kuniambia. Sio kama leo kaleta barua basi leo leo ataka apate mke, hapana. Nenda kajifikirie. Sawa mwanangu? Sawa mama? Sawa mama. Nyinyi tatizo lenu nishalijua. Yaani nyinyi mwataka muende huko kwa binadamu. Binadamu sio watu wazuri wanangu. Kwa nini hamuelewi? Yaani nyinyi mnawapenda binadamu, lakini binadamu hawatuchukulii hivyo. Mtakwenda waleta binadamu hapa alafu hiyo matatizo hapa. Kwa hiyo wanangu nawahusia, acheni hivyo. Latifa, kakae na mdogo wako.
Sawa.
Ukaongee naye. Ili swala alihitaji haraka. Kwa hiyo mkipata jibu mtaniletea, sawa wanangu?
Manuka manukato.
Eche mke wangu,
Niambie mume wangu.
kweli nakupenda sana, nadhani hilo unalijua.
Nakupenda pia mume wangu.
Yaani mke wangu ni mwanamke mzuri sana.
Kweli?
Unajua kuna muda naweza kaa nimekaa sehemu nimetulia, nikikukumbuka nawaza kwa uzuri huu, yaani nakufuru, nasema Mungu alitumia muda mrefu sana kukuumba. Labda pengine ndo ilitakiwa uje kwa yule Hawa alikuwa na damu ya bustani ya Edeni.
Kwa nini sasa mume wangu? Mbona hata wewe pia ni mzuri jamani.
Kiukweli wewe ni mzuri sana, yaani ukiambiwa nichague mwanamke mzuri kuliko wote duniani, kiukweli wewe ni namba moja.
Jamani.
Kweli nakwambia,
Hata wewe ni mzuri pia mume wangu.
yaani una vingi sana vya kuvisifia, ila leo acha nisifie vichache tu, afu kuna kitu nikwambie.
Niambie.
Unajua sababu una macho mazuri, uso mzuri, tabia nzuri.
Jamani.
Kweli nakwambia,
Hata wewe ni mzuri pia mume wangu.
kweli moyo wangu ni kama ua ambalo liko pembezoni mwa mtu, na tabasamu lako ni kama maji baridi yanochuruzika pembezoni mwa ule mto, yanapita kwenye lile ua, basi moyo wangu huo unastawi, unashamiri mzuri. Kwa kweli wewe ni mzuri sana.
Nafurahi. Hata wewe ni mzuri pia mume wangu. Sawa jamani, una uchebe uchebe huu. Nafurahi kusikia hivyo mume wangu.
Ila mke wangu, nikwambie kitu,
Ndio.
tuna kila kitu, furaha tunayo, amani, upendo, ila kuna kitu kimoja tu mke wangu,
Gani?
mtoto. Mke wangu, mbona unanyanyuka wakati mimi bado naongea?
Nimenyanyuka ili nikusikilize vizuri kwa makini.
Mke wangu, mimi nahitaji mtoto.
Wow! Shemeji. Bwana. Unaenda wapi? Samahani kidogo. Nakuomba shemeji yangu na mazungumzo naye hata angalau dakika 3 tu. Please, niko chini ya miguu yako nakuomba. Kwani ule wali wa juzi ulipika wewe?
Waniuliza mimi mkeo?
Kwa sababu yani siku kikawe jikoni mimi nakula. Yani mimi nakula mpaka nasema hichi kitu gani? Siku nyingine ukilaba sijui kusema nasemaga sijui sina njaa, na njaa. Lakini najua kabisa chakula cha kupika dadako hata sikelele, naona tu bora nikaushe. Lakini ukipika wewe bwana, kama ule baba wa juzi ule, ubaba umekolea nazi. Yeye nilikula mpaka nikanajingata vidole.
Umemaliza?
Kusema kweli shemeji bwana, mimi hapa nimekuita. Haya ni maisha tu. Umeelewa vizuri? Kiukweli kabisa shemeji yangu wewe mpaka hapo ulipo sasa hivi. Mimi lazima nikwambie ukweli shemeji yangu.
Maana unavyosema hivyo wataje mtoto, maana namtoa mimi au? Au mimi ndo namuumba namleta?
Hapana, ila unajua ni muda mrefu kutoka tuone mimi na wewe.
Mimi ningefurahi kama tungepata mtoto. Nisikilize nikwambie mke wangu, yaani kama vipi, naomba twende hospitali tukafanye vipimo ili kama kuna tatizo tulitatue.
Yaani tuende hospitali, maana yake hauniamini, waniona kama vile mimi ndio nasababisha nisilete mtoto, si ndivyo?
Hapana, sina maana hiyo.
Una maana gani?
Basi kama hospitali labda hupaamini, unajua kila mtu na imani yake ambayo ile anaiamini yeye, basi tukajaribu upande wa pili, twende hata kwa mganga.
Yaani umeshahangaika hospitali, umetoka sasa hivi umefikia kwa waganga. Ina maana wewe imani yako imefika mwisho kabisa, kikomo cha kuvumilia, mpaka wadiriki kusema tuende kwa waganga. Tushaenda huko kwa waganga, tukaambiwa sasa mama yako ndo kasababisha. Wafanyaje?
Nisikilize mke wangu, iwe ni mama yangu, iwe ni mama yako, iwe ni ndugu yangu, iwe ni jamaa yangu, haijalishi ni nani, hilo itakuwa kwetu sisi ni tayari ni tatizo, haina budi kulitatua na maisha mengine yaendelee.
Wewe lini sasa ulimuomba huyo Mungu kuhusu hili swala? Lini wewe ulikita goti ukamwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu naomba unipatie mtoto? Ni lini?
Yaani haimaanishi kwamba kila kitu utakiomba wewe, watu wanazidiana uwezo, ushanielewa? Kwa hiyo kama tunaenda kwa mashehe kuomba na sisi kwenda kwa mganga ili kufanyiwa kuangaliwa na kufanyiwa matibabu, mbona kitu kinawezekana mke wangu.
Mimi usinieleze habari za hospitali wala usinieleze habari za kwa waganga. Sijui umenielewa vizuri. Mimi ninachokitaka hapa, wewe tuombe kwa namna yetu tunavyojua sisi, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa imani zetu. Si umemtaja mtume hapa? Mtume na yeye aliomba, si ndivyo? Sasa kama kuna husda, sijui kuna maradhi, Mungu mwenyewe ndio ataamua kuyatoa, kwa sababu dawa ni sababu tu, ila mtibabu ni yeye.
Nisikilize nikwambie mke wangu, unajua siku zote tatizo linapoanza na kulitibu pale pale. Mimi naye ni muda mrefu toka tumeoana na hatujapata mtoto. Kwa nikaona bora ili jambo tulijadili ili tulitatue sisi wenyewe humu ndani. Usingoje mpaka majirani huko, ndugu jamaa, marafiki waanze kusema wale wameoana hawazai hivi na hivi. Kwetu sisi itakuwa ni fedhea mke wangu.
Kwa hiyo wewe sasa hivi waishi kwa ajili ya majirani, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana hata kama wewe umenioa, basi hapa majirani kwambia mwache mkeo, utaniacha kwa sababu majirani ndo wanataka, si ndivyo?
Mke wangu, haya yalikuwepo hapa ni ya wanandoa, yapo ndani ya ndoa, na ndio maana hata walioipa jina walisema ndani ya ndoa. Hivyo basi, nakuomba kitu kimoja, usije tena ukaanza kutangaza kwa mashoga zako huko, mume wangu kasema hivi na hivi, itakuwa kwetu sisi ni fedhea. Yaani ya ndani ya ndoa yaachie ndani ya ndoa.
Yaani wala usiwaze. Mpaka imefika stage nimekubali kuishi na wewe, ina maana kila matatizo yetu tutasolve wenyewe.
Kwa hilo nimekuelewa. Labda mimi nakuomba msamaha. Pia nataka nikwambie kitu kimoja, kama utapenda utafurahi.
Ndio.
Unajua aliyetengeneza shuka, sasa shuka nyeupe, ukikuta ina maua, basi maua yake yamechorwa kwa rangi nyeusi, kwa sababu unajua kitu kikiwa cheupe, ukiweka tu kitu cheusi basi kinaonekana. Kwa hiyo moyo wangu ni mfano wa shuka nyeupe, alafu upendo wako wewe ni kidoti cheusi. Kwa hiyo kimeenda kugusa pale, yani lazima ile rangi itaonekana. Kiukweli nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Inafika kipindi inabidi ukae ujitambue, we ni nani na upo kwenye wakati gani na unafanya nini. Roho haikuumi kuona mimi na minyana na kwenda baharini nafanya kazi, namletea misamaki dada yako, nampa hela, anacheza tu vikoba, ananunua madela anayotaka.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mimi nitoke na wewe, wewe si shemeji yangu wewe. Yaani unaweza kujizungusha zungusha, sio he, sio macho, sio nini, vikaenda vikarudi. Hivi wewe wajielewa kweli wewe? Si mtu mzima wewe. Alafu nisikilize nikwambie, hivyo vitu navyosema sio misamaki minguo, mimi naipata muda wowote ninavyotaka mimi. Na ninavyokuambia hivi, nina mtu wangu. Nampenda, ananipenda. Sasa kusikia upuzi wako unaoniambia.
We mtu mtoe wapi?
Na kunapoelekea nitamwambia dada.
Belo,
Naam.
mmefanya nini sasa? Mmeacha pesa kwa ajili mpike hapa tule wote. Leo nyinyi mmekwenda kula hoteli. Manake nini? Jose, mmefanya nini sasa?
Naam baba.
Mimi nitakwenda kula wapi?
Hamna, lakini baba, wewe uliacha ile pesa ulivyosema hivi, shikeni pesa hii, fanyeni mazingira yenu ya kula. Mimi nikajua ni mimi na blaza. Mimi nilijua wote nakula huko kwenye vihoteli vya huko vinapouzwa kwenye migao.
Hamna mzee. Mwana mimi nilimwambia tupike chakula na baba akasemaje? Baba tena kula juu juu huko.
Sasa mimi nitakwenda kula juu juu wapi? Nilikuwa na mahesabu na wakati mimi nilijua kwamba mtanunua chakula, mtapika hapa, sisi sote tule. Sasa mimi leo nimerudi hapa na njaa. Mimi nitaenda kula wapi? Mbona tabia ambazo za kishenzi ambazo mimi sizipendi hizo? Belo, tabia gani mnazozifanya hizi? Unajua vitu vingine atakuwa mjifikirie kwamba sisi tunaishi hapa na baba. Sawa? Na kama tunaishi na baba, atakuwa tufanyaje? Na sisi baba naye akitupika chakula, baba akija tunakula wote pamoja. Sasa nyinyi mnaenda kula hotelini. Chapati sita.
Amina mdogo wangu.
Abe dada.
Wewe na Guluguja si ni mtu na shemeji yake?
Ndiyo dada.
Lakini kuna kitu yani kinanisumbua, yani kinaniumiza akili. Yaani shemeji yako kila siku akirudi humu ndani, yaani kila akipitiwa na usingizi tu anaanza kuweweseka. Amina, Amina, Amina. Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Yaani mpaka imefikia stage tunagombana kwa ajili hiyo. Yaani ananichanganya kwa kweli. Au kuna kitu kinaendelea?
Dada, kwa hapo umenikosea sana. Jinsi ninavyomheshimu shemeji yangu, siwezi kutembea naye.
Sijasema kama unatembea na shemeji yako. Nasema shemeji, wangapi wanatembea mpaka na baba zao, wengine wanatembea mpaka na kaka zao waliozaliwa tumbo moja. Wewe unasema shemeji ambaye huyu yani ambaye hujazaliwa hata tumbo na moja. Alafu isitoshe chengine, wanaume wanatamaa sana mdogo wangu, na ndio maana nimepata na wasiwasi. Kikubwa tu mdogo wangu, mimi ninachokuomba kuwa sana makini.
Sawa dada, usijali kwa hilo. Mimi ni mtu mzima na ninajitambua.
Sawa. Basi mdogo wangu, ehe, vipi huko ulipotoka, biashara zako zinaendaje?
Maandazi karibuni 12 mazima mnakula wewe peke yako. Alafu unapenda kula kula sana wewe bwana. Laiti kama ingekuwa ile pesa mmenunua chakula, mmepika sawa, na mimi pia nimekula, ni kwamba ile hela ingetosha mpaka jioni. Si ndio? Lakini leo mmekwenda kujifaidisha nini kwenda kula hoteli? Yote unajua tabia unayofanya sio nzuri. Mimi sipendezewi kabisa na mambo unayofanya. Sawa? Sasa nataka nikiacha pesa, mhakikishe kwamba mnapika hapa. Na mimi ninakuja kula. Sio naacha pesa alafu nyinyi mnaenda kula hoteli. Mimi nishinde na njaa.
Nakuelewa. Alafu mzee, mabebi mkubwa arudi, sio wanaume kuingia jikoni sio vizuri.
Bibi mkubwa atarudi, sawa? Sababu ile safari aliyokwenda lazima atarudi. Mnisikilize vizuri.
Ndio.
Hili swala lisije likajirudia tena.
Hivi ninavyokuambia biashara nishaibananga.
Umeibananga au mtaji umekula?
Kama kawaida yangu dada yangu. Yaani hapa ninavyokuambia sina shimia.
Ani Amina mdogo wangu, umekataje mtaji au umekula mtaji?
Kwa dada mambo yangu yajui, waniuliza tena.
Mambo gani? Wewe na yeye ni kutwa sherehe na nahisi hicho ndio kilichokufanya mpaka mtaji wote umemaliza kwa ajili ya sherehe.
Sasa dada.
Ila mdogo wangu kuwa makini sana, unajua kwa maisha ni magumu.
Dada bwana, masherehe ndo habari ya mjini. Nafikiri kanikaa kama mume wako anavyokuweka humu ndani.
Yanauma, yanauma, yanauma.
Mdogo wangu, nimekuja hapa kukuambia jambo moja tu. Ninakuomba unisikilize kama dada yako. Naomba ukubali kuolewa na mzee Fadhili.
Maana adhabu utakayopewa hutoisahau maishani mwako. Nakuomba tena sana mdogo wangu, unielewe. Mpaka nimekuja hapa kukupa hizi taarifa, ujue zimenigusa. Nakuomba mdogo wangu, kubali tu hii adhabu ya siku 3 uliotiwa humu ndani. Hii ni ya kawaida tena sana. Nielewe tu mdogo wangu. Nihurumie mimi dada yako.
Dada yangu, nakuhurumia sana, lakini naomba heshimu maamuzi yangu basi. Mimi siwezi na sihitaji kuolewa kabisa dada yangu.
Mdogo wangu, hebu nielewe, lakini nihurumie mimi dada yako, maana naumia, naumia tena sana. Hebu fikiria, ukienda kufanyiwa kitu kibaya, mimi utaniachaje? Eh? Nishakuzoea mdogo wangu. Kubali tu mdogo wangu, kubali.
Dada yangu, nakuonea sana huruma, ila msimamo wangu uko pale pale.
Mdogo wangu, najua uko sahihi na maamuzi yako, sawa, lakini nionee huruma mimi dada yako.
Dada, msimamo wangu uko pale pale.
Manuka manukato, manuka manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha dalili, naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako jadili kipato. Oh, manukato.